Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bame.
Eh?
Eh.
Ah, zito hakuna, zito hakuna.
Hakuna zito eh? Eh.
Ah, wakati mambo yapo, mimi sikauki na mambo.
Hakuna zito leo?
Mimi kama bahari bana.
Eh.
Maji yanapungua tu lakini ila yakauke naam naam na kikubwa ni wakati mazungumzo ya masuala ya Simba na ASEC Mimosas hapa.
Eh. Ah, kupwa na kujaa. Kabisa kabisa. Mm.
Nikaikumbuka zile mechi zao mbili zile za mwaka 2003.
Ah.
Wajua washakutana kwenye group stage, eh? Kwenye group stage wakati huo ilikuwa group stage inaanzia kuanzia robo finali, yani ile quarter final timu zikibaki nane inakuwa group stage, nne huku nne huku. Kwa kundi lao alikuwa Simba, alikuwa kuna hawa, ilikuwa Ismailia nafikiri ASEC na wa Nigeria wale hawa nani hawa Enyimba.
Kanapera. Ah, nyimba.
Ilikuwa Simba Sports Club Enyimba, ASEC Mimosas pamoja na Ismailia, lakini uzuri Simba alipata pointi 10 kwenye ile group. Alipata pointi tena, na mechi ya mwisho ilikuwa na hawa ASEC Mimosas kule Abidjan. Ye mechi ilikuwa piga ni kupiga hiyo. Matokeo yalikuwa 4-3. Simba alifungwa goli 4-3. Piga ni kupiga. Ilifanya ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2003. Alafu mechi ya kwanza ilifanyika hapa pale Uhuru Stadium pale. Kabla wakati huo Benjamin Mkapa haiko tayari. Ilifanyika pale Uhuru Stadium pale. Simba akashinda goli 1-0. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 8 hiyo. Simba alishinda goli 1-0.
Yeah.
Goli ilifunga Limboka Mwakigo, nafikiri goli ilifunga Limboka. Kwa mguu wa kushoto. Kulikuwa kwa hiyo Simba wana rekodi nzuri na ASEC Mimosas, yani kwamba wamefunga michezo miwili na wote wamefungana. Kama aggregate Simba ilikuwa na nafasi ya kusonga mbele. Kwa 1-0 huku 4 4-3.
Mm. Lakini hali ya kambi imetulia Simba eh?
Sasa za ndani hizi kwamba tajiri ameingia jana.
Ah, tajiri. Tajiri.
Tajiri ameingia jana na leo unavyokuzungumza una kikao kizito.
Ah.
Achilia mbali kile cha jana.
Yes. Hata cha jana kile, acha masuala yale ya malalamiko.com tuyaache. Leo
Na jana nao si walifanya kikao na bosi.
sasa, leo pia kuna kikao kizito leo na kubwa mijadala, mambo matatu najadili: NBC, FA pamoja na CAF Confederation.
Mm. Kombe la shirikisho.
Yes, leo ninavyokuambia hivi sasa hivi saa ingine kwa minne minne au wameshaanza ama wataanza. Na Big Boss ame origin. Unajua Big Boss wa kama Tanzania haishi nchi ya sasa hivi eh.
Mm.
Unazo hizo.
Mm.
Big Boss sasa hivi ipo leo iko falme huko za Kiarabu kwa ndio maana kuna baadhi ya majukumu akaamua kuachana nayo.
Kuja nini ya sawa sawa. Mm. Mm. Majukumu ni mengi, maanake si wajua biashara hizi lazima uizunguke dunia hii.
Mengi akaamua watu mbona kaamua kutoka sio nini yani sababu sasa hivi si sana kuwepo Dar es Salaam.
Ah, ah. Maamuzi vitu vingi. Mm.
Yani yeye anachofanya yeye ni kupigiwa simu tu anapotoa idadi bwana hapa kiasi fulani. Kwa hiyo sasa kizima simu ndo yes.
Mm.
Kazi ipo mdekeza kazima simu wiki.
Yeah, yeah.
Watu hawajapokea bado. Ulikuwa hujui hiyo?
Mm.
Kwa sijui hiyo.
Kuna wakati za kavurugwa tu, kashangaa tena wiki mbili watu hawajapokea bado.
Ah, unajua Momo, unasikia Momo?
Wewe hujui haya mambo kumbe? Usione watu hawaelekeleki wewe. Kwa mtu wetu kama mavurugu viwanjani vya lekeleki. Bora simu imezimwa hapa.
Big Boss.
Wiki tatu mambo bado.
Hajakata.
Wewe unajua unatujua na unajua. Ikichelewa vipi unajua, unakuwaje unajua. Wewe unajua hivyo vita hujui.
Ah,
Mambo yakichelewa, wewe unakuwaje?
Kidogo lazima kidogo utikisike hivi.
Vipi jazba yake? Huwezi kushikilia bomba wewe. Kwa sasa muda mwingine unajua sasa yuko mbali, sasa kuna wakati kutana kidogo kanuna bwana.
Yeah. Yeah.
Bado sasa zinakuwa bado nyingi zile unakutana kama mwelelei fulani mara kapiga huko bwana kaanguka. Asipokufunga pale maka kumbe wiki tatu mambo bado
Ah, ndio ndio.
hajanyoka.
hajasomeka kidogo kwenye accountable, kwenye account kitaalamu nakupa hiyo. Lakini leo jana ametua, leo una kikao na mustakabali ni huo kuangalia katika hizo sehemu tatu.
Mm.
Lakini kikubwa sana kilichomleta hapa ni kwa ajili ya hiyo mechi ya tarehe 13.
Manake ile mechi ile mechi na Galaxy Jwaneng Galaxy ile mechi ilimuumiza sana.
Yes, no doubt. Na labda nikwambie kitu kimoja, kama mimi nakupa ichukua za ndani. Fuatilia vizuri. Ukoo wa tajiri.
Mm.
Sehemu kubwa ambao wao utauona upenzi wao hapa mahakamani bwana kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio pale utapoona familia nzima itatweet, itaposti. Unajua mimi nawafuatilia mimi kwa sababu wanajua kule ndo mpango mzima wewe.
Ah, mzee bana. Mbona hata Mapinduzi Cup alivyotolewa siku ile alikasirika bwana.
Sasa jamani, hujanielewa. Unajua wewe unashinda kunielewa. Kule utachukua bei gani? Hiyo 25. Wewe unajua kule huku. Hiyo group stage tu, group stage tu ile Champions League.
Nakuelewa. Nakuelewa vizuri.
Group stage tu. Mia ngapi unachukua? Sijui 400, 500 kama 500 na nusu, 550,000 unabeba.
Dola.
Hii group stage hiyo. Hujafika hapo kama nanili, hujafika robo finali.
Ndio maana hata ile mechi na Kaizer Chiefs ambayo alitolewa ile pia ilimuuma sana.
Una 600.
Kwa sababu
Hujafika nusu, una 800. Finali ndo
walikuwa mnyama anaingia nusu finali, anafika nusu finali, ile ilimuumiza sana.
sasa eti uje eti ile na ile yani zile bashasha eti uje tunune tumenuna eti kwa shilingi milioni 25. Wewe una akili na wewe. Katua wanaume hapa ametua kwa sababu kuna mpango Jumapili.
Wakikosa kufa
Na ni muhimu.
Hapo kuangalia kuna mpango Jumapili wa mahela marefu. Focus.
Kwa hiyo umekubaliana na bosi na tajiri.
Sasa mimi jua nikiona timu inaweka nguvu nyingi katika mashindano ya kimataifa ndo naipa dole gumba. Huku ndani unatakiwa maintain it.
Ah, okay.
Huku ndani ni kulinda ile nafasi yako. Kama ufanya mazembe huko Al Ahly wana maintain tu nyumbani kwao. Lakini nguvu kubwa inawekwa kule Champions League, CAF Confederation.
Kwa wakubwa, kwa wakubwa.
Kuna mpunga. Sababu kule ukitoa binne zako zinarudi kule. Leo hii mfano wake ni kwa mfano Al Ahly kama bingwa mpaka kwa bingwa Afrika kavuna kama bilioni 9 au 10 hivi au 11 kavuna.
tena akachukua back to back
Back to back tena hiyo kwa miaka miwili kavuna kama bilioni 22 hivi kwa miaka hii miwili. Na hiyo 22 ya kuchukua kombe la Afrika. Sasa plus na kufika mshindi wa tatu kule kachukua kama dola 400,000, dola milioni 4 hivi.
Club World Cup.
Kuingiza mule. Kwa ndani ya misimu hii ukiangalia Al Ahly kavuna kama bilioni 40 na kitu kashavuna tayari.
Sasa ataanza kumlipa mtu.
Hawa na Pascal.
So unaelewa vizuri? Kwa kule ndio kuna mpango mzima. Kule ndio tie nguvu, kule ndio press ulalamike. Sio huku.
Ha, unasema hapo hapo na kuna neno umetumia hapo.
Huku maintain tu. Eh?
Eh?
Kule bana, niache bwana ndoki zangu bwana.
Kuita presi? Eh? Mzee wa Kudere.